The same uliwahi kuielezea kuhusiana wewe na Diamond kwamba no matter what happened, lakini utabaki kuwa ni moja kati ya mtu ambaye nakukubali na tukikutana tuna bond sana. Yote ambayo uliandika Gigy Money, nini ambacho kilikuja kichwani mwako ukaamua kufanya uamuzi wa kuweka, kwa sababu kunasema kwamba kuongea ukweli nao sio kila mtu anaweza.
Unamweka huru. But let me tell you something. I can give you short story. Unajua vitu vingi vitatokea miaka mingi nyuma, afu utakuja kuvirealize baadaye. In that time mimi nilikuwa very close, very good family. Tumetoka kuongea mambo ya kuchezeana kiakili, watu kule wanacheza kiakili. I don't wanna say I'm one of them or I'm not or I was or nini. Lakini kuna marafiki niliwakaribisha kwenye maisha yangu and I really love them till tomorrow. Niliwachagua mwenyewe. Walikuwa wana nguvu ya kuongea na mimi, wanaweza kufanya vitu vikubwa labda kuliko mimi, lakini nilikuwa sijui mimi ndo source yao ya kuwafanya wawe juu spiritually, let me say that. Wanakutumia watu, wanasema mimi sikuwa najua mambo pia. Mimi Mnyamwezi, Unyamwezi una kuna muda watu Unyamwezi msiuendekeze, utakuhumble. You have to be you sometimes. Check yourself. Unajua healers, traditional healers are real. Kama una muda unaweza kujipigia ramli, ndugu yangu kapige. I'm telling you fact. People are killing each other na tunatembea hivi, unajua unatembea. Mtoto tunamtembea jamaa, mbona kama ana data siku hizi? And unajua mtu haja data. Kahiti siku mbili kapotea. Tanzania. So this thing ya music, Dulla Makabila afikiri anataniaga. Mimi ananipigia simu, Gigy, loga Gigy.